Alikuwa anafundisha watu jinsi ambavyo wanastahili kufanya ili waweze kujifungulia malango yao. Na alikuwa anaandikia Warumi kibarua. Alikuwa anaandikia Warumi. Akawaambia, akawakumbusha, kumbuka kuna mtu ambaye ni kuhani mkuu. Akawapa mfano vile ambavyo baba yetu Ibrahimu alivyofanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Akasema wakati Abrahamu ameenda kupigana vita, alipokuwa ameshinda wafalme, akirudi akakutana na huyu kuhani mkuu. Maandiko inasema akachukua baadhi ya vitu vyake alivyokuwa navyo akamgawia Melkisedeki kama sehemu ya kumi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Akamgawia kama sehemu yake ya kumi. Mstari wa pili nasema
Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya kumi ya vitu vyote.
ambaye Ibrahimu aligawia yeye sehemu ya kumi ya vitu vyote alivyokuwa navyo. Sasa huyu ni Paulo anazungumza, anaandikia, anazungumzia Warumi akiwaambia, akiwakumbusha yale mambo ambayo yalikuweko, kwa sababu Warumi walikuwa wanafanya mambo mengine wako na yatambua. So ilikuwa wapate mwalimu awafundishe ili waweze kufanya, ili Mungu aweze kujitukuza na kuwabariki. Akasema
Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya kumi ya vitu vyote.
ambayo Ibrahimu alimgawia sehemu ya kumi ya vitu vyote alivyokuwa navyo. Nataka ukote hapo. Sehemu ya kumi. Hii inamaanishaje? Nitakufundisha.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki.
Akasema tafsiri ya jina lake kwanza, yule mwenye aligawia sehemu ya kumi.
Ni mfalme wa haki.
Akasema ni mfalme wa haki.
Tena mfalme wa Salemu, maana yake
Akasema tena mfalme wa Salemu, maana yake ni
mfalme wa amani.
mfalme wa amani. Huyu ndio Abrahamu alipea yeye sehemu yake ya kumi, alimgawia.
Hana baba,
Akasema hana baba, hana mama, hana wazazi.
hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake
Maandiko inasema hana mwanzo na hana mwisho wa siku zake.
wala mwisho wa uhai wake,
Akasema wala mwisho wa uhai wake. Huyo ni nani sasa? Uliza mwenzako, huyo ni nani? Hana mwisho wa siku zake.
bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
Akasema bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Endelea.
Huyo adumu kuhani milele.
Huyo adumu kuhani milele. Endelea.
Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu,
Akasema Paulo akaambia Warumi ya kwamba angalia jinsi hivi huyo mtu alivyokuwa mkuu, ambayo Abrahamu alimwawalia sehemu yake ya kumi.
ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu
Ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu. Unaona sasa Paulo anamuita nani? Paulo anaita Abrahamu nani? Na wewe ni wa nani? Akasema ambayo Abrahamu baba yetu alimgawia sehemu ya kumi.
alimpa sehemu ya kumi ya nyara,
Alimpa sehemu ya kumi ya nyara.
na katika wana wa Lawi nao
Akasema katika wana wa Walawi,
wale waupatao ukuhani
wale wapatayo ukuhani. Endelea.
wana umri kutoa sehemu ya kumi kwa watu wao,
Akasema wana umri ya kutoa sehemu ya kumi. Nataka ukuwa hiyo umri ya kutoa sehemu ya kumi.
yaani ndugu zao,
Akasema yani ndugu zao
kwa Agizo la sheria,
Kwa agizo la sheria.
ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
Akasema ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya kumi kwa Ibrahimu.
Sasa akasema kuna watu ambao nao walisimama wakatoa sehemu ya kumi kwa Ibrahimu. Sikia hiyo vile mambo inaenda. Yule Ibrahimu akapeana kwa Melkizedeki sehemu ya kumi. Na kuna watu ambayo naye walikuja wakapea Abrahamu sehemu ya nini? Ya kumi. Tumeelewana lakini? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nikawa ile pointi ya kwanza. Hii sehemu ya kumi inamaanisha namna gani? Nikawa nimefundisha wewe hapa siku fulani, nikakwambia siku hizi hakuna storehouse. Zilienda wapi? Nafikiri nilikuuliza hiyo swali. Storehouse zilienda wapi? Yaani ile store ambayo zilikuwa zinaweka chakula zilienda zikaenda wapi? Ukizaliwa ulipata kuna store ambayo imewekwa ya chakula. Labda wakati ulizaliwa ukiwa sasa umeanza kuona mambo, uliona kweli chakula inawekwa lakini si nyingi sana. Ama pengine ukakuta inajaa. Sasa kule kwa ile store, yani inajengwa for purpose ya kuweka chakula ya watu kukula. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hebu uliza mwenzako kama kwenu kuna storehouse. Kwa lugha nyingine inaitwa manyonjo. Tumeelewana sasa? Inakaa kama kiota cha ndege. Umeshika hiyo? Sasa pale mtu alikuwa anaingia, kama ni mahindi inajazwa ndani, kama ni maharagwe inawekwa, kama ni njugu zinawekwa hapo ndani, yaani mpaka kile chakula yote mpaka ndizi. Yaani watu walikuwa wanavunaga ndizi wakati imeiva. Inaanza kuiva, ikifika karibu nusu ndege zinakula. Sasa ndiye anaenda nakata ile ndizi. Sasa mtu alikuwa anaenda anakata ile ndizi. Na tayari ndege zimekula, zimefanya nini? Zimeshiba. Sasa leo hii sasa unakuta hata before ita change color. Tumeelewana? Leo hii hata ita change nini? Color. Tayari imeondolewa kwa shamba. Kama si wewe umeondoa, waizi ndio wamekuja wameiba. Nataka nikufundishe jinsi ya kujifungulia malango na madirisha ya mbinguni ambaye mtu anaifungulisha ama anaifungua yeye mwenyewe. Leo hii hiyo madirisha imefungwa, hiyo milango imefungwa. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajafanya kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nikaambia wewe on Sunday nikikufundisha nikakwambia ya kwamba wale wazazi wa zamani wakati walikuwa wanavuna chakula, walikuwa wanavuna kama ni gunia 10 mfano, wanatoa gunia moja, hiyo ni sehemu ya 10, wakipeleka kanisani. Tumeelewana? Wakipeleka ndani ya nyumba ya Bwana. Sasa wakipeleka kwa nyumba ya Mungu, wamefanya kulingana na sheria ya Mungu. Na sasa mambo haya si hao walianza kuyafanya. Walianza kufundishwa, ni Mungu alianza kuyafundisha mwanzo. Sikiza hiyo. Sikiza hiyo. Fungulie Kumbukumbu 14. Usitoka hapo mahali huko. Deuteronomy 14:22. Kumbukumbu mlango wa 14 ya Agano la Kale. Ni mambo yaliyopita, yani inaitwa past tense.
Barua nyingine. Inasemaje? 14:12.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi.
Akasema ni Mungu anazungumza na Musa, akamwambia usiwache kutoa zaka ya fungu la kumi.
Katika maongeo yote ya mbegu zako.
Akasema katika maongeo yako yote, maongeo yote ya mbegu zako,
Yatokayo shambani mwako baada ya mwaka.
yatokayo shambani mwako. Sikia hiyo, yatokayo shambani mwako.
Baada ya mwaka.
Akasema baada ya mwaka, yani ile mazao inatolewa shambani. Amen. Ni Mungu anazungumza na Musa, aambie wana wa Israeli, msiache kutoa. Anza 22. Nataka kuunderstand hilo jambo. Nataka turudishe hiyo mambo ilikuwa ya zamani, irudi ikuwe msaada kwa maisha yako, na nitakufundisha nikwambie kwa nini yanarudishwa.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi
katika maongeo yote ya mbegu zako
katika maongeo ya mbegu zako.
yatokayo shambani mwako
Yale yanayotoka shambani mwako
mwaka baada ya mwaka.
Mwaka baada ya mwaka. Unaona, baada ya mwaka mtu anachukua hiyo chakula anapeleka shambani mwako, anapeleka kwa nyumba ya Bwana. Sasa kitambo kidogo unakuta ya kwamba wakati ule ambayo unakuta mtu amevuna chakula, anajua hii ni ya kwanza ninapeleka ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hata kama huyo mtu hawezi kula hiyo chakula, yani lazima akivuna agawe, ajue hii ni sehemu ya kumi, aichukue apeleke nyumbani mwa Bwana.
Nawe utakula mbele za Bwana.
Akasema wakati yule Mungu anaambia Musa, ambie Waisraeli, Israeli wakifanya hivyo hao watakula mbeleni machoni pa Bwana, yani mbele za Mwenyezi Mungu watakula. Ni kama nauliza hapa leo hii, hata ile chakula watu wanakula kwa nyumba saa hii wanashibaga. Usinidanganye. Unanielewa? Yaani inaisha kabla. Unaona? Why? Kwa sababu hiyo chakula sasa wale watu waliwacha kufanya kulingana na maadili ya Mungu. Naye Mungu akasema kwa sababu mmekataa kutii sauti yangu na kusikia, milango hiyo ninaifunga sasa. Sasa nataka kukurudisha mambo in past tense, yaani yale mambo yaliyopita zamani, nikukumbushe, maana neno la Mungu ni lile lile lilianzaga kutoka mwanzo mpaka mwisho. Alibadilikaje? Unaweza sema nilikuwaga kijana, nilikuwaga mtoto nikakuwa kijana, nikasonga umri fulani, sasa nimekuwa mzee. Unanielewa? Hilo neno alichange. Ukiwa mtoto mdogo ni lile lile lile, ukiwa kijana bado lilikuwa lile lile, ukiwa mzee bado lilikuwa ni lile lile. Hapo chini
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako
akasema, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako.
mahali atakapochagua
Akasema mahali atakapopachagua
apakalishe jina lake.
apapandike jina lake,
Zaka ya nafaka zako Mahali atakapochagua apakalishe jina lake.
Akaambia Musa, ambia wana wa Israeli mahali penye Mungu atakapopachagua alikalishe jina lake huko ndani.
Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima
Ili upate kujifunza na kumcha Bwana Mungu wako
daima.
Daima.
Na njia ikiwa ndefu mno nawe,
Akasema ile vitu, ameanza vizuri hapa, ile vitu ambavyo unatoa shambani, maongeo ya ng'ombe zako, maongeo ya mbuzi zako, tumeelewana, kondoo zako, Ikiwa nikafundisha hapa nikasema, ikiwa umenunua mbuzi, sikiza hii, ikijifungua kale ka mtoto ka kwanza, usikaweke record kakue kaboma. Hiyo sasa ilikuwa inahesabiwa ya nyumba ya Bwana. Nitakupeleka ndio uelewe hiyo. Ikiwa ni ng'ombe mtu amenunua, ikijifungua, nafundisha yale mambo yalikuweko zamani, yenye mama yako alikuwa anafanya na baba yako zamani, ilikuwa inafanya storehouse ipatikane chakula. Maandiko inasema ya kwamba maongeo ya ng'ombe zako, hivyo vitu ikiwa ni ya kwanza imezaliwa hapo kwa hiyo boma, hiyo ya kwanza inastahili unaichukua unapeleka mpaka kwa nyumba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Lakini sasa akasema ikiwa mahali penye Mungu amepachagua ni mbali,
na njia ikiwa ndefu mno nawe,
na njia ikiwa ndefu mno nawe
usiweze kuvichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno.
usiweze kuvichukua, kwa kuwa pale mahali unapeleka penye Mungu amepachagua ni mbali.
Ni mbali nawe mno atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake. Hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha.
Sasa akasema sasa, ikiwa ni ile ng'ombe labda umeacha ikakuwa kubwa, ama ile mbuzi mtu amekosa kuibeba apeleke madhabahuni mwa Mungu, akasema hiyo labda utaweza ibadilisha ukiona ni mbali kwa kuipeleka. Tumeelewana? Utaibadilisha iwe fedha uipeleke nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Uliza mwenzako kama anasikia hiyo vizuri. Ikiwa ni mbali, ameshindwa kuleta ile ng'ombe ama ile mbuzi, ataibadilisha iwe fedha, aipeleke pale mahali pa madhabahu ya Mungu aliyeweka jina lake. Sasa ndio leo hii mfano unakuta ya kwamba mtu anafuga kuku, akifuga kuku unasikia ile ugonjwa inakuja kifagiaga, yaani inaitwa kifagio. Tumeelewana? Kitambo ukiona kuku ilikuwa inakufa ama inagonjeka ama inakohoa, ilikuwa inatafutiwa mugwandogo, kwa lugha nyingine ya Kiebrania kidogo. Inagongwa gongwa hivi, inawekwa kwa maji, inakunywa, inafanya nini? Sasa leo hii ikianza kukohoa na kutoa makamasi mpaka Paulo ame. Na pengine ukaipea ikakosa kuishi, ikakufa, ukiendelea kuipea ile dawa. Enzi hata kuku kwa na ugonjwa ambaye inakuwa ya kwamba ng'ombe zinagonjeka. Tulikuwa unasikiaga kuna miti wanagonga gonga hivi wanaweka kwa mapua, inanusia ile moshi, ile ng'ombe inapona. Why? Mungu alikuwa anasimama kwa upande wa wale watu kwa sababu walikuwa wanafanya maadili ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sikiza hii. Sasa leo hii, kwa nini mtu anaendaga mashamba anasema ninunulie ile chakula ya mashambani nataka kupeleka mjini? Kwa nini?
Chakula ya mjini na mashambani. Nafikiri unamuuliza na uoga, nitakupa jibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anasema hebu niwekee miogo, hebu niwekee njugu karanga, tumeelewana? Niwekee wimbi. Akitoka mashambani anaenda mjini na ile chakula, maana ile chakula ina nguvu, ukikula unakuwa na afya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa hebu jaribu leo hii, jaribu leo hii kukatakata ile miogo ukaange vizuri, upee mtoto anatoshana kama huyu kijana yangu hapa. Huyu. Utampea na chai umetengeneza vizuri, anauma moja aanza kusonga bila anatoshana hivi. Yaani kumaanisha hii hatupelekani nayo. Unaona? Yaani mwili yenyewe haitaki. Kwa sababu imelelewa na mazingira ya mjini. Inataka chakula kile cha kizungu. Ndio sasa unaona mtu anakanyaga, ananunua ugali, ananunua unga kilo 1, anaweka ingine sijui inaitwaje. Akipika hiyo ugali anakula, akikula akimaliza akinawa mikono ameanza kupiga mdomo. Unaona? Yaani tayari amesikia njaa, eh? Na alikuwa mezani. Nafundisha ile kitu unajua jinsi ya kufanya, kwa sababu Mungu anataka kurudisha storehouse.
Amen.
Tumeelewana? Yes. Yeah. Sasa ni ugali namba 1, ni chemical tupu, tumeelewana? Hata kama unafanya kwa hiyo kampuni unisamee, mimi naongea kiroho. Tumeelewana? Ninafundisha mambo ya kiroho. Sasa unakuta ile ugali ambaye amekula vizuri, amepika anaikula vizuri, kidogo kidogo unasikia. Yaani ameanza kusikia njaa tayari. Watoto walipewa hiyo chakula wakalala, ni saa 7 ya usiku wanaamuka, anasema mama, mama, mama. Kumbe anataka nini? Kumbe anataka chakula. Why? Kwa sababu ile chakula alikula ni ya kigeni. Isikumbushe hiyo ama niwache kidogo. Sasa ni chakula ya kigeni. Sasa kijana anatoshana kama huyu kijana ndugu yangu huyu, hata ukimpea jembe aenda kulima, akilima kutoka hapa miguu moja moja, jembe moja moja, akifika pale tayari amekwisha, ameenda nyumbani. Sasa ukiangalia wale watu wa zamani, ukikuta kijana anatoshana na kakijana kanatoshana namna hii, kako na kajembe kadogo kanafundishwa jinsi ya kulima kutoka saa 1 mpaka saa 10. Kumbe ni Mungu alikuwa anawapaka nguvu, na alikuwa wale wazazi wanatrain wale watoto. Maana ni uzao wa Ibrahimu. Sasa sikia hiyo maneno. Kwa nini mtu anaenda mashambani analeta chakula ya mashambani? Mtu alikuwa anaenda mashambani maana anajua chakula ya mashambani haina chemical sana kama ya mjini. Mjini watu wanapambana na pesa, hawataki kukea maisha ya mwanadamu. Niruhusu nizungumze hiyo kwa sababu iko kwa maandiko. Ukiangalia maisha ya zamani unakuta mtu alikuwa anakufa kama ako na miaka 100. Ama namna gani? Si ni kweli lakini? Na huyo mtu akikufa akiwa na miaka 100, hii kumaanisha yaani ni kama ameonewa, amekufa mapema. Na mtu alikuwa anakufa mbali, anakufa mbali na watu wanaenda matanga mbali sana. Kuzika huyo mtu Ndiye akufe. Unanielewa sasa? Eh? Kwa sababu ameaga bila nini? Jamii. Sasa wale watu wa zamani walikuwa wanaishi na walikuwa wanamuogopa Mungu kabisa. Sasa naye Mungu alikuwa anasimama, anakuwa pande yao na anawapigania. Nafundisha mambo yaliyopita uyaelewe, ujue mahali mwanadamu alipotelea. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Uliza mwenzako kama akizaliwa aliona storehouse ya chakula. Ni wangapi? Ni wangapi walifikia? Nyosha tu mkono. Nyosha tu mkono kama ulikuta hiyo nyumba. Nyosha tu mkono kama ulipata hiyo. Ah, rudisha mkono chini. Thank you. Leo iko? Iko? Ilienda wapi? Uliza mwenzako ilienda wapi? Kumaanisha wewe ndio ulikuja ukabadilisha hiyo. Tumeelewana? Kama uliikuta, kumaanisha sasa badala uiendeleshe, wewe ulikuja ukiivunja. Sasa tunataka mahali ambayo tulipotelea turudi. Sasa unakuta mtu analeta ile chakula kutoka mashambani, eh? Sasa mtu anakula anasema nimekula chakula nasikia nimeshiba. Unanielewa? Ile unga namba 2. Tumeelewana? Inaitwa namba 2 hiyo. Ndio umesikia namba 1. Tumeelewana? Sasa unakula unasikia ya kwamba umeshiba. Eh? Ile wimbi zilienda wapi? Mtu anaweza niuliza, pastor, unahubiri nini? Ninakufundisha kile unajua jinsi ya kukifanya. Mahali ulipotelea rudi. Ndio labda njaa ishe Kenya. Eh? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hapo chini nasema
Na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako.
akasema kama huko mahali unapeleka hiyo sehemu yako ya kumi ni mbali, utaibadilisha iwe fedha, uipeleke mahali penye Mungu alikuwa amepachagua na akalikalisha jina lake hapo ndani. Ehe.
Hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako.
Ehe.
Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai,
Akasema na hizo fedha usije ukawa na tamaa ukaona ng'ombe ama mbuzi ama kitu fulani ukainunua. Tumeelewana? Sasa tunaona mtu anasemaga hii ni sehemu yangu ya kumi, anarusharusha hapa, akipata shilingi 20 anarusha. Mungu akimbariki na 200 anachukua 20 anaweka. Hiyo ni sehemu ya kumi. Tumeelewana? Anaweka, anaweka, ikifika siku ile anataka kuleta, kukaribia kuleta kupeleka mahali penye Mungu amepachagua, kabla wiki ijaisha anasikia, nimepata kajambo fulani, wacha niende pale kwa ile hazina, niende nitoe kiwango fulani, niende kwanza nifanyie shughuli, alafu nikipata hiyo ingine nitajaza nipeleke. Sasa hapa anamaanisha hivi, mtu asije akatamani ile sehemu ya kumi, akawa anatamani, ameona ng'ombe ama mbuzi ama kitu fulani, akaenda akafanyia ile sehemu ya kumi, maana alichagua kama ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ehe.
au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako.
Akasema nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Ehe.
Tena furahi wewe na nyumba yako.
Akasema tena Utafurahia wewe pamoja na nyumba yako, utafurahia wewe pamoja na nyumba yako. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya kulingana na vile Mungu alikuwa anataka. Hapo ndio Abrahamu alichukua hatua, akaendelea kumtolea Mungu sehemu ya kumi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Akamtolea Mungu sehemu ya kumi na Mungu akambariki zaidi. Maisha ya Abrahamu yakawa ya baraka sana. Hata wakati ule alizaa yule kijana Isaac, mahali alienda Isaac akichimba visima, maana baba yake alikuwa anafanya hiyo kazi. Alikuwa na wafanyakazi wengi sana ambaye alikuwa ameajiri wa kufanya kazi. Sasa leo hii mtu anatamani apate kazi aajiriwe, apate kazi aajiriwe, lakini ana ile mawazo kwamba hata mimi mwenyewe naweza fanya kazi yangu niajiri mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hakuna mtu ana mawazo kama hayo, pengine ni wachache sana. Sasa kwa ile mawazo ya Ibrahimu, kwa sababu ni agano liliwekwa, hatuwezi lipunguza, hatuwezi liondoa, lazima tukamilishe kulingana na maadili ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunataka kurudi pale mahali tulikuwa ni Waebrania. Sasa kwa hivyo sehemu ya kumi ni ile ambayo vitu Mungu amekubariki. Umeenda shambani, mfano ukapata wimbi kama gunia 10. Unachukua gunia moja unampelekea nani? Unapeleka kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Amen. Akikubariki gunia 10, usiende ukachoke ukaleta gunia 8. Ya, ukaleta nusu gunia ama kota gunia. Mfano natumia. Tumeelewana, lakini unaleta kamili kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ili akapata kukubariki. Amen. Kwa nini leo hii watu ambayo si wafugaji wa minyama kwa boma zao waliwacha kufanya maadili ya Mwenyezi Mungu? Sasa hizo akili zikaondolewa. Ndio sasa watu wanatembea wakiwa wanahangaika. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na leo hii sasa mfano nataka kufundisha hivi niseme. Saa zingine unaweza kuwa uko mahali fulani, unapatwa na jambo fulani, unataka pesa, kwanza mtu anakuja anauliza ule fulani ako na nini? Yaani anajua akikupa deni ukikataa kulipa atakuja kuchukua hiyo. Kama huna uko hivyo, hawezi kukupea. Hata yule mwenye amekupea akijua ya kwamba huyu mtu akikosa kulipa ako na simu ya ngine 12, atakuja achukue simu. Tumeelewana? Lakini mfano sasa. Amen. Sasa kwa nini hivyo? Kwa sababu mtu yule aliangalia akaona huyu mtu ana kitu ambaye anaweza the same same Mwenyezi Mungu anataka abariki mtu, ndiye anasema anakubariki uingiapo, anakubariki unapofanya nini? Unapotoka. Akasema ambayo baba yetu ambayo Ibrahimu alitoa sehemu ya kumi na akampa. Sikiza sasa, sehemu ya kumi, ikiwa Mungu amekubariki na shilingi 1000, shilingi 100, unachukua vizuri, unaweka kwa bahasha, unaleta kwa nyumba ya Mungu mahali penye Mungu amepachagua. Nafundisha hapa, hii bahasha yenye iko kwa ajili yako wewe, urudishe storehouse hii. Ile chakula, ile hazina ilikuwa inapatikana, hii bahasha imewekwa kwa sababu ya hiyo. Tumeelewana? Sasa ukipata shilingi 1000, unatoa shilingi 10, shilingi 100 unaweka wapi? Kwa hiyo bahasha. Hiyo ni sehemu yako ya kumi yenye inafungua milango yako na inafungua madirisha yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Hiyo ni sehemu yako.
Leo hii watu wanatembea, ukiona mtu akiwa na 5,000 shukuru sana. Na isimami hiyo ni ya siku mbili, 5,000. Lakini kitambo kumbuke, enzi ile walikuwa wanauzaga chakula mahindi, unapelekwa shule, unasoma mpaka unamaliza form 4, unaenda college. Hawana vibarua ya kufanya ama namna gani? Nani alifikia maneno? Yaani hawana vibarua, kazi ni ya kulima shamba na wamefuga ile vitu ambayo wanatoka kwa ile shamba, ingine wanauza, si eti wameuza wamemaliza. Wameweka hii hazina, wanasema hii wakati fulani aidha mtoto ataenda shule, kama hatuna pesa tunauza. Ile chakula ilikuwa inauzwa ya mwaka kama mitatu hapa nyuma, si yenye amevuna mwaka huu. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa unasikia mtu anakuambia mimi nataka kuweka mahindi ya mwaka juzi, ya kienyeji, na anaweka na inamea vizuri. Sasa leo hii ukiwa na shamba lazima ununue mbolea, ukiweka hiyo chakula na mbegu, ukinunua ukimaliza, hata hiyo chakula ni mafefe tupu, tayari imeanza kukuliwa na midudu hapo. Hata yule mtu ambaye ukiangalia kwa shamba unakuta hakuna chakula, shamba ni kubwa, hakuna chakula jamani, ni mafefe yamesimama kwa shamba. Hata mtu akikuja kusema wacha ile mafefe niweze kuuzia yule mtu ambaye aenda kupea ng'ombe yake, hata ukimpea free anasema hii madudu yameingia yamesokota mafefe ndani, hii ni sumu kwa ng'ombe zangu. Hawachukui. Why? Kwa sababu Mungu anataka kufyeka kila kitu ili watu hawarudishe mawazo nyuma. Amen. Sasa mnarudishwa nyuma ili mtu aulize ile maisha niliishi kitambo na ya saa hii inakaaje? Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nafundisha kile unajua jinsi utakifanya ili ujifungulie madirisha yako na milango ambayo umejifungia wewe mwenyewe. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mfano, umeajiriwa kazi unafanya, ile kazi unafanya unalipwa shilingi 6,000 mfano, ni example natumia. Inahitaji ile mshahara yenye unapewa, unachukua shilingi, fungu la 10 ni ngapi? 10% ni ngapi? Ni ngapi? 6,000? Si ni 600? Unabaki na mia ngapi? Huyo anabaki na pesa ngapi? Anabaki 5,000 na mia. Nani ako na mingi? Nani ako na nyingi? Si ni mwenye pesa? Hebu imagine hii 600 inafungua kwa madirisha ya mbinguni. Yeah. Usifunge hapo, nifungulie maandiko ni Marko. Ni Marko. Marko. Ni kitabu cha mwisho kabisa kwa Agano la Kale. Mlango wa 3 mstari wake wa anzia mstari wake wa 6. Inasemaje? Lakini soma tusome.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu,
Akasema kwa kuwa mimi Mungu sina kigeugeu. On Marko mlango wa 3 mstari wa 6. Kwa kuwa Mungu mimi sina kigeugeu.
ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa.
Ehe. Ndio maana nyinyi Hamukuangamizwa.
Enyi wana wa Yakobo,
Mungu yeye si kigeugeu. Ndio maana nyinyi hamukuangamizwa.
Enyi wana wa Yakobo,
Enyi wana wa Yakobo. Yakobo alikuwa wa nani? Uliza mwenzako kama anajua Yakobo alikuwa wa nani. Yakobo alikuwa wa Isaka. Isaka alikuwa wa nani? Ambaye Yakobo ni mjukuu wa Abrahamu. Ndio maana hamkuangamizwa.
Je, mwanadamu tokea siku za baba zenu mumegeuka upande,
Akasema kutokea enzi ile ya baba zenu watu waligeuka. Kumaanisha si baba wazazi waligeuka, ni ile generation walipata ndio iligeuka. Tumeelewana? Lakini ni ile kisasi walipata, ile familia walipata, ile wale watoto walipata ndio waligeuka. Lakini hao walifanya kamili.
mkayaacha maagizo yangu,
Akasema wale Yakobo wakawacha maagizo ya Bwana.
wala hamkuyashika.
Akasema wala hawakuyashika. Ndio.
Nirudieni mimi,
Haya, akasema nirudieni mimi. Akawafundisha, akafundisha Malaki. Malaki alikuwa ni nabii. Akaambia Malaki, waambie mimi niko na si kigeugeu, nirudieni mimi nami nitawarudia. Yaani kufanya kusema ya kwamba, kumaanisha kusema ya kwamba hata kama ndio wali ile kisasi kiliwacha kufanya maadili ya Mungu, sisi tunaweza simama na turudi na tupokee.
nami nitawarudia ninyi,
Akasema nami nitawarudia ninyi,
asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Lakini nyinyi mwasema,
Haya, ile Yakobo wakaanza kuuliza, wakaanza kusema
turudi kwa namna gani?
Akasema jamani, tutarudi kwa namna gani? Sasa vile ambavyo unaweza kuona ya kwamba unaweza kuwa unamtumikia Mungu sana, lakini unakuta ya kwamba hiyo sehemu wewe hufanyi, unakuta ya kwamba sasa umevunja agano la nani? La Mwenyezi Mungu.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Akauliza Mara, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Ndio.
Lakini nyinyi mnaniibia mimi.
Basi maandiko nasema hapa, Mungu akazungumza naye akamwambia, kweli mnaniibia.
Lakini nyinyi mwasema,
Hebu uliza mwenzako kama anamwibiaga Mungu. Uliza mwenzako kama unamwibia Mungu. Singine sikia, ukiona akuzungumzia ukute ni yeye huyo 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 huyo. Na sasa huyu Mungu tutamwibia namna gani? Si ni kweli? Na ako wapi ndio tumuibie? Labda huyu jirani tunaona ndio tunaweza ibia ama namna gani? Lakini sasa hatumuoni, tunamuibia namna gani? Nataka kusikia kama walikuwa wanamuibia namna gani. Ndio.
Lakini nyinyi mwasema,
Akasema lakini hawasema.
tumekuibia kwa namna gani?
Akauliza umeniibia kwa namna gani?
Mumeniibia zaka na dhabihu,
Akasema kitu ya kwanza mumeniibia zaka. Sasa watu wamekuwa waizi. Si wale wako jela peke yake. Kumaanisha kama ulimuibiaga Mungu unastahili kupatikana rumande huko Kerema. Ulipata shilingi 200 ukakosa kupeana sehemu ya 10 ya shilingi 20, unastahili unapelekwa wapi?
Ndani ya nyumba yangu,
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Leteni zaka kamili ghalani ndani ya nyumba yangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa anasemaga tukiwa mashambani kitambo, akasema mimi nimeparara kama panya ya kanisa. Kuna kitu mwenzake alimuuliza, naye akajibu. Unajua watu wa mashamba wanaongeaga ili mpaka kama mtu ako pande ile, wanaongea kama watu wako na microphone. Tumeelewana? Hey, ngaki ngaki, hey, ngaki, ngaki, unaona? Sasa utafikiria ni kugombana, kumbe ni kuongea wanafanya nini? Ni kuongea wanaongea. Ule akamwambia mimi nimeparara kama panya ya kanisa. Hebu uliza mwenzako, kweli kanisa itaparara wakati kunakuwa na chakula ndani? Kanisa itaparara? Anasema imeparara kama panya ya chai. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa mahali ambapo kuna stahili sana sana ukuwe na ghala ndani ya nyumba ya Mungu, store ni ndani ya nyumba ya Bwana. Tumeelewana? Alikuwa anafundisha watu. Ambia mwenzako hutaparara kama panya ya kanisa wewe. Maana huko mahali pa sawa. Ehe. Akasemaje hapo chini?
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Akasema, sikiza hiyo, mkanijaribu kwa njia hiyo. Yaani unapea mtu kitu, unamwambia nataka nimpee hii, kwanza nilimpea niangalie nione kama atarudisha. Sasa hii ni kujaribu. Akasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Ehe.
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi, si Mark anasema, bali ni Mungu wa mbinguni anasema. Ndio.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Sikia maneno. Akasema mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Sasa ni nini kinafungua haya madirisha ya mbinguni? Ni ile 10% unayetoa kwa nyumba ya Bwana. Amen. Ambayo utaenda kanisani uombewe kabisa, ukute ya kwamba kitu hakiwezi change kwa ile kazi ya mikono yako unaifanya mfano. Tumeelewana? Kwa ile mambo yako ambayo unaifanya. Kumbe Mungu anahitaji ili madirisha yafunguke, akunyeshe baraka kutoka mbinguni. Sasa itakuwa ni wakati ule ambayo unasimama unatoa hiyo sehemu ya kumi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa ni nini hii kinafungua ya madirisha? Uliza mwenzako, nini hii kinafungua haya madirisha? Nini hii inafungua madirisha ya mbinguni haya? Na Mungu anakaa wapi? Inasema on Psalms 91 ameketi kwenye kiti chake cha enzi kule juu mbinguni. Sasa na hii madirisha iko wapi? Siko mbinguni. Hii madirisha inafunguliwa kwa sababu ya ile 10%. Hebu imagine. Ukipata 100, shilingi 10 ya nani? 10%. Amini. Yes. Hauna tashwishi, inafungua madirisha ya mbinguni. Akasema muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Akasema nini kingine? Baada ya kufungua hiyo madirisha,
na kuwamwagieni baraka.
akasema na kuwamwageni baraka. Yaani anafungua hiyo madirisha iko kwa sababu ya baraka. Yaani iko kwa sababu yako, na iko ifunguliwe unyeshe baraka zimwagike yani. Umwagiwe baraka mpaka ukose mahali pa kuweka. Leo hii pesa ni nyingi sana sana sana, lakini ukiangalia mifuko ya watu Hakuna pesa. Niruhusu nizungumze hiyo kwa sababu tunaenda kufungua hiyo madirisha. Tumeelewana? Tunaenda kufungua hiyo milango. Leo hii ile kibeti ya wamama ambayo walikuwa wanabeba wananunuaga kinatoshana hii Biblia ya pasta. Ukiangalia ndani walikuwa wanaweka pesa pande hii. Saa hii ni kioo wanaweka. Sasa saa hii ukiangalia zile mawale wazee walikuwa wananunuaga zile za ngozi, ukiona mtu ako nayo shukuru sana, maana hiyo ni ya pesa nyingi. Sasa leo hii hakuna pesa ya kununua hiyo wallet. Anapiga hesabu, hii kitu inatoka 1500. Hii nafanya shopping ya wiki mzima kwangu. Ukikuta yule ako nayo, ukiangalia ndani ni ile kitu iko hapo, ni ATM alifunguaga kitambo banki ya Equity, akaweka ndani. Unaona ingine hapo ni makaratasi amekatakata hivi, marisiti ya kitu fulani alinunua akaweka ndani. Utaona kimefura, kumbe ni makaratasi tu. Sasa leo imekuwa ni kitu ya kuweka kitambulisho. Tumeelewana sasa? Kwa nini? Kwa sababu ile mifuko ilitobolewa. Tunataka kurudi turudishe storehouse, ile chakula ambayo ilikuwa kwa store sirudi. Ile mifuko ambayo imetoboka tunataka kuiondoa sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mama, mkate ikinunuliwa enzi yako ukitoshana huyu ilikuwa pesa ngapi? Huyo mwenye ako na miwani nyuma yako. Huyo msichana huyo amevaa miwani. Enzi hiyo mkate ilikuwa inanunuliwa pesa ngapi? Aka kasichana kako nyuma yako hapa.
Nikiwa hiyo age. Nikiwa hiyo age.
Sasa enzi hiyo ukikuta noti ya shilingi 200 ungepeana na msichana kama huyu. Hiyo ni pesa nyingi kweli kweli. Ala.
Hata 100.
Yes, hata shilingi mia ngapi? 100. Pesa nyingi sana. Na watu walikuwa wanakula wanashiba. Watu walikuwa vizuri, wanakuwa na afya. Tumeelewana? Yes, watu walikuwa wazuri, warembo vizuri kweli. Maana wanakula ndizi, tumeelewana? Wanakula hii mihogo. Naenda kwa mtu, ukifika kwa ile boma ya mtu unakuta ya kwamba anakukaribisha na uji ama na chai. Na kwa nje unakula vizuri ama na ndizi. Yaani anakuandalia hii, hata kama ulikuwa wa kupita, anakuandalia ukula kule, ukumbuka hapo jikoni ni kupika na pika. Yaani before hajamaliza amekuletea ugali na ulikuwa wa kupika. Lakini leo hii ukienda Nairobi, unaenda kusalimia mtu Nairobi, lazima umjulishe mapema. Tumeelewana? Lazima umwambie dada yangu ninakuja tuonane na wewe. Na anakuuliza unakuja siku ngapi? Anataka ajue unaenda siku ngapi, maana afanye shopping ya siku ngapi, maana umeenda na gharama yenye budget ambayo hakukuwa nayo. Asa ukienda pale na kuuliza unaenda siku ngapi, akijua ukiamuka, ukilala, ukiamuka asubuhi anakuambia nimepanga, nataka niende nikupeleke, nikukatie risiti uende nyumbani. Yaani anakufukuza mapema mapema, usiendelee kumpa gharama yenye ambayo itakuwa nyingi. Kwa nini? Kwa sababu anajua anapata mshahara, amegawa pesa zake, anajua kwa kila siku ninakulaga shilingi mia, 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 mia. Tumeelewana? Kwa hivyo kwa mwezi ni shilingi elfu ngapi? Tatu. Ukienda mtakula zaidi ya hiyo na hana mahali pa kutoa. Unanielewa sasa? Ikizidi sana utakuta umetoka umeacha Ng'ang'ana kulipa deni kwa sababu lazima akushike ugenini vizuri, maana umeenda mjini. Akikupa kajuisi kamaji kamepigwa rangi, unafikiria ni kizunguzungu, kumbe ni vile hakukuwa nayo. Aliona wacha afanye tu namna hiyo kwa sababu haipatikani sana. Ukunywe maji mingi, akikupa ile chakula ukule kidogo. Sasa kitambo hiyo ungeenda ukae kwa boma hiyo kama ulikuwa mgeni, unapita tu hivi, naambia wewe ni wa nani? Unakaribishwa vizuri, unakula unashiba, yaani hakukuwa na shida. Ndio sababu mara nyingi watu wa zamani hawako wanataka kutoka mashambani, yaani wakienda sana kama Wakisii, wakifika Kericho wamejaribu sana, tumeelewana? Wamejaribu sana, hawatakai kutoka mashambani. Utasikia mtu akikwambia nikienda mashambani nyumba lazima nikomboe, chakula lazima ninunue, mjini sasa lazima nikomboe nyumba. Anakupigia gharama, anasema na hapa kwangu nyumba ni free, shamba ni free, chakula naweza enda hapo kwa jirani tu nimuombe nani nani. Maandiko yanasema Mungu akazungumza na Malaki akamwambia, mnijaribu katika hiyo njia muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na nimwamwagie baraka mpaka mkose mahali pa kuweka au la. Inasemaje?
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka
Na kuwamwageni baraka
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
akasema hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa ndio unaona storehouse ya zamani ile walikuwa wanaweka chakula, unakuta kuna chakula mpaka ya miaka mingapi? 3 ama miaka 2. Wanasema hii wacha tuuze ili tupe ile ingine nafasi, tupate mahali pa kuweka ile ingine. Kumaanisha waliuza ili wapate nini? Nafasi. Hawakuuza kwa sababu ya shida. Sasa leo hii inauza kwa sababu ya nini? Ya shida. Kwanza inaanzia kutoka kwa shamba. Mtu anaenda anaipiga piga ile mahindi namna hii, akiona kama imetoka ile inaitwaje ile maziwa maziwa ile imeanza kupigwa bei kwa shamba. Tumeelewana? Yes. Inauziwa kwa shamba, kile kitu kinakwisha. Kwa sababu watu walianza kufanya kulingana na mapenzi yao wenyewe, bali si makusudi ya Mungu. Tumeelewana sasa? Akasema mnijaribu kwa hiyo njia, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni, nimwamwagie baraka mpaka mkose mahali pa kuweka au la. Hapo chini. Kwa hiyo pointi ya kwanza, Mungu anafungua madirisha ya mbinguni. Ya pili, ile madirisha yenye yamefungua hayajafunguliwa bure, yamefunguliwa for purpose, yule mtu amwagiwe baraka mpaka akose mahali pa kuweka.
Nami kwa ajili yenu
Aya, pointi nyingine hapa anasema nami kwa ajili yenu.
nitamkemea yeye alaye.
Aya, nitamkemea yeye alaye. Sasa yule anayekula zile baraka. Sasa leo hii ukiona sasa, for example, mashambani sasa unakuta kwamba ile chakula ikiwa ama ni miwa, saa hii unakuta mtu anakuja anafyeka, anakuja na gari anafyeka na hakupanda, tumeelewana? Anafyeka tu anaweka gari na anaenda nayo. Kiamuka asubuhi unakuta miwa ilikatwa kitambo, unasikia ilipelekwa kwa kampuni gani kusiagwa, tumeelewana? Kumbe ndio imekuja hapa mjini tunauziwa. Mfano natumia. Kumbe walaji walikuja, wale ambaye Mungu anasema atakemea wale walaji, wakafanya nini? Wakaiba. Sasa ukienda mashambani ukikuta ndizi imeivia kwa shamba hivi hata moja, ngumu sana. Yes. Hata yule amejaribu kupanda miogo anakuta imechimbuliwa kabisa, ni miti imelala hapa. Yes. Why? Walaji walikuja wakasambulia.
Asifiwe sana. Nikapeana mfano mmoja hapa siku fulani. Pastor mmoja ameenda kuhubiri Injili. Alipoenda kuhubiri Injili, waizi wamepanga wakasema, leo tunataka kuingia kwa nyumba ya pasta na tunataka kwenda kuiba ng'ombe zake za mchungaji. Na wachawi wakapanga wakasema, leo tunataka kuenda kwa nyumba, tunataka kufanya meeting kwa pasta. Sikiza hiyo. Sasa mchungaji yeye alikuwa ameenda mbali kufanya kuhubiri, na lazima aende mapema, aende alale kanisani, afanye ibada, aidha aende nyumbani ama alale ndiye aende siku yake ingine. Sasa waizi wakasema, pasta naamini ya kwamba yuko nyumbani ameenda. Wachawi wakasema, na sisi leo tunajua huyu mtu hapatikani, kwa hivyo mkutano tutaenda kuweka mkutano kwa nani? Kwa pasta. Sasa wakati ambayo wanaendelea kujipanga, waizi wakatangulia. Waizi wakakuja wakaingia pale kwa nyumba ya ng'ombe. Na ukumbuke ya kwamba pale kule nyumba ya ng'ombe kulikuwa kunaweka watu miti. Miti hiyo ndio ukuta, hiyo ndio fence na waya. Na geti ilikuwa ni ile ya tumiti na sengenge na kawaya. Unavuruta hivi, unafungua. Hiyo ndio ilikuwa automatic gate. Sasa wale waizi wakakuja wakaingia, mmoja akakaa kwa geti. Na ujue si geti ya chuma, ilikuwa ni geti ya masirefu imepigwa pigwa. Sasa hiyo ndio main gate. Haya, mwingine akaingia kwa nyumba ya ng'ombe, yeye ni mwenye kufungua. Na mwingine pande ile, kumbe kuna barabara, akaambiwa wewe utakaa pande hiyo, ukiona watu wakiteremka hivi unatuambia. Haya, sasa waizi wakatangulia wakajipanga. Vile wameingia wakifungua ng'ombe ya kwanza, wale wachawi nao wakateremka kwa barabara pole pole. Kafungua geti ya pasta ya masirefu, wakaingia pale nje kuna miti ya maembe, wakaweka viti zao ya plastiki kama hizi wakazipanga round. Sawa. Sasa wakiwa pale, ule mwizi alikuwa pale kwa gate, akaona huyu ni kama ni pasta amekuja. Ilibidi atoroke aingie kwa nyumba ya ng'ombe, yani pale penye mwenzake hapo. Sasa
Tunakuzika kwa mchanga. Kwa hivyo hii mwili sasa lazima ichangamke. Hii ni udongo tu.
Akakimbia akapanda juu ya maembe iliwekwa na miti. Huyu ako hapa juu ya maembe. Na ile maembe ilikuwa inaweka vizuri, imenawiri. Unajua vitu ya wapasta zinanawiri sana. Tumeelewana? Sikiza hiyo siri. Sasa maembe imefanya tu namna hii kabisa. Imeweka. Sasa yule mwizi akakimbia akakaa juu ya yule mti. Wachawi wako hapa chini. Kidogo wakapanga mikakati, yule mwizi anasikia vile wanapanga kabisa. Wakamaliza. Sasa wakasema mwisho, tulikuwa tumeua yule, tulikuwa tumepeana yule wa chini. Leo tunataka kupeana yule wa juu. Yule wa juu akatoa jasho. Akarudia tena.
Chini, sasa wanapanda pande ya juu. Sasa wakasema tunataka kusimama tupitishe, tutoe yule mtu wa juu. Sasa yule mtu wa juu anatokwa na jasho, maana yeye ndiye anaenda kufanya nini? Kupeanwa. Kama ni wewe ulikuwa juu ya miti ya maembe, kama ungefanya eh? Hapa lazima utafute plan B. Na ukumbuke watu hao hawana mchezo. Kama walipeana mtu wa chini, sasa wa juu ndiye atawashinda. Eh? Sasa vile wamesimama, yule mwizi akaona hapa, kumbe wanataka kukuja kunichukua kutoka juu. Alishika miti ile ya maembe yenye mezaa sana, akatingiza tu namna hii, kaanguka hapo chini, wale kila mtu akatoroka na akaenda pia, anakimbia naenda na mwizi naye anasema Mungu niponye. Nilikuwa napeanwa, sasa mimi wacha nipo Mungu niponye. Jamaa akatoroka. Watu wakaanza kuuliza, kumbe pastor anakuwaga mchawi eh? Anaweza kuwa anafanya komiti kama hii kwa nyumba yake, kwa boma yake, na anataka kunipeana mimi pastor. Eh? Kumbe pastor yeye afanye nini? Hata hajui. Tumeelewana? Sasa yule alikuwa pale kwa nyumba ya ng'ombe, naye anakimbia naye kutoka nyuma, waliwacha ng'ombe. Sasa kidogo, kumbe pastor naye anateremka, ametoka kanisani, ilikuwa masaa kama ya saa 6 usiku. Sasa akatembea akakuja kwake, akikuja akaona geti imefunguliwa. Akauliza, kwani mama watoto hakufunga geti? Na nimesikia watu wanapiga piga hapa ni kama wanakimbia. Hawa walikuwa ni akina nani lakini? Naye pastor akauliza, kwani mama wa kwangu alikuwa na mkutano hapa kwangu? Unanielewa? Pastor anauliza kama mama alikuwa na mkutano. Ule mwizi anauliza, kumbe pastor anakuwa mchawi. Tumeelewa? Sasa akaenda akakuta, akaona kumbe kuna viti vimewekwa hapo. Akauliza, kwani mama alikuwa na komiti hapa na viti alitoa wapi? Sababu mimi sinaga viti hapa. Yule pasta akaomba, akaomba, alipoangalia hapa akaona kuna kitabu kimeandikwa wale watu walikufa na wale ambaye hawajakufa. Sasa kumbe ilikuwa ni yule wa juu ndiye anapeanwa. Yule wa juu kumbe ni ndugu yake. Tumeelewana? Sasa kumbe ni ndugu yake. Sasa yule pasta akagonga mlango ya kwake, mama anang'orota kabisa, anaenda na kurudi. Nasikia ile usingizi ya kwenda na kurudi ile. Tumeelewana? Maana aliwekwa alale kabisa kabisa, asisikie chochote kinafanya nini, kinaendelea. Sasa akagonga, ilibidi ingie kwa dirisha, gonga gonge. Yule mama akaamuka kama ako na jasho kabisa, kwa sababu alikuwa ameweka usingizi ile ya kwenda na kurudi, yani usingizi ile nononono ya kung'orota kabisa ile. Sasa akaomba, alipomaliza akachukua namba ya simu akaita mzee wa kijiji, akaongea na mzee wa kijiji. Mzee wa kijiji akakuja. Wakati alikuja akaleta na mwenzake. Kumbe yule mwenzake ambao wamekuja na yeye na huyu mzee wa kijiji, hawa wenyewe ndio walikuwa wenye kuweka mikakati hapa, ni wachawi hawa wakubwa kabisa. Sasa mzee wa kijiji, pasta akamuuliza, akamwambia vile kulienda na vile amekuta. Yule mzee wa kijiji akamwambia hapana, ile kitu afanya hii ni makosa sana, watu wamefanya, hawaoni kama hii nyumba ni ya mchungaji. Tumeelewana? Yaani kwa lugha ya Kiebrania, hawaoni kama hii nyumba ni ya mchungaji. Sasa ile kitu utafanya, wacha tuite chief. Kumbe yeye ni mmoja wao wa ile komiti ilikuwa hapa. Sasa kidogo chifu akaitwa, alipoitwa akakuja akasema hizi vitu vipelekwe pale kwa ofisi ya chifu, ikae hapo. Mtu yeyote anakuja kuuliza apewe vitu zake. Ile kitabu kakaa hapo kwa chifu. Kumbe vile wanatupitisha wanasema hivi vitu irudi pale.
Vitu zao. Mimi najua Mungu atanipigania. Na hajui sababu yenye ilifanya hawa watu wapatikane. Sikiza. Kumbe ni Mungu amefanya hawa watu wakuje wote, ameleta wachawi for purpose waizi wasiende na ng'ombe za mchungaji. Waizi wafukuzwe na wale wachawi. Sasa wakati pasta anakuja kufundishwa hiyo, yanafundishwa kwamba hii mambo ilikuwa inafanyika kwa sababu waizi walipanga kukuja kuiba mali yako na unanitoleaga sehemu yangu ya kumi. Sasa singeruhusu hizo vitu vifanye nini? Ziende. Karudi akasema, Mungu nashukuru kwa sababu ya hiyo. Sasa akapiga simu akaambia chifu, sasa ile vitu wakikuja kuchukua wewe wape vitu zake, mimi sitaki mambo hiyo. Kwa hivyo nimeleta mfano kwa kukufundisha kwamba Mungu anakemea wale walaji wenye kukula baraka za mwanadamu, yule mwenye anapeana sehemu ya kumi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ile sehemu ya kumi hata kama ni shilingi 20 umepata, shilingi 2 ni za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sehemu ya kumi, inafungua madirisha.